Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Mtazamaji wa Mwambela Online TV, nipo katika kanisa la Kristo Mfalme mtaa wa Makorora hapa Tanga. Askofu mkuu wa kanisa la Anglikana Tanzania Dr. Maimbo Mndolwa amewaasa Watanzania washiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu ambao unafanyika Oktoba mwaka huu.
Uchaguzi utakaotuletea madiwani wapya, uchaguzi utakaotuletea wabunge wapya, uchaguzi utakaotuletea bunge jipya, uchaguzi utakaotuletea halmashauri za mitaa na wilaya mpya, uchaguzi utakaotuletea rais mpya, na uchaguzi utakaotuletea huenda wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wapya. Tutumie nafasi hii kuwahimiza waumini wote na hata wasio waumini wa kanisa Anglikana, wote mliojiandikisha wakati wa kampeni kufunguka kwenda kusikiliza sera pamoja na mazungumzo ya wanasiasa, ili tupate kujua yupi ni yupi, maana kutoka katika mti ndipo tunajua matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusidharau. Tuna kawaida ya vipindi vile vikifika kukaa pembeni na kupisha watu wengine waende. Hebu twende tusikie, tuchambue na kusema naam, kwa sera hii uchumi wetu utakuwa, siasa yetu itakaa bora, na sisi kanisa tutaendelea kuruhusiwa kuabudu. Lakini pia hata wakati wa kwenda kupiga kura, kuna kawaida ya watu pale kampeni zikishaisha, kwa kuwa zinakuja na mingurumo na mirindimo yake, pale kampeni zinapoisha ni kawaida ya watu kunyamaza, wengine hata hudharau kwenda kupiga kura. Tuwaombe wale mliokwisha jiandikisha, kura yako inaweza ikabadilisha mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Kura yako inaweza ikabadili mwelekeo. Tuwaombe wenzetu wanasiasa watakaopewa kibali na vyama vyao kuendesha kampeni, waache kutumia lugha za matusi, waache kutumia lugha za kufitiniana. Tunasema hivi kwa sababu waumini wetu wanaosali katika makanisa na katika misikiti ni wale wale watakaokuwa kwenye kampeni, ni wale wale watakaokuwa kwenye kupiga kura, ni hao hao watakaokuwa wanasiasa. Tukiharibu watu hao hao wataingia na makoti hayo yaliyoharibika, na kanisani humu ni ngumu sana kurekebisha tabia.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.